Timu ya nyumbani
Washabadilisha jina, sio hiyo. Umeitajaje?
Young Africans.
Sasa hivi wanaitwa wananchi.
Wananchi huwa inakuja kwenye namna gani?
Mateso. Hii ni timu yetu sisi, ni wananchi. Utawasikia tu wanasema hivyo.
Kwa akiwa na hela
Ndio hiyo jina lao wanalitaja.
Yanga, wakipitia kwenye bakuli
Wananchi.
lakini pia uione nafasi yao ya kwenda robo finali.
Ipi? Robo ipi? Labda robo ya nyama. Robo gani? Hata robo ya unga nao pia ni robo. Robo ipi hii tunayoitafuta sisi? Watoboi kaka.
Wanasema nikutana na K niwaambie, nimuulize au nikwambie chochote unachokifanya kwenye shirikisho hakitakuwa jipya, kwa sababu ili liwe jipya natakiwa ulete kombe. Yeye kacheza fainali,
Akaja na medali bila kombe kaka ni sawa sawa na kisoda.
medali.
Uzuri sisi tutaleta kombe kaka. Alafu sisi hatujakutana na mambugila mbugila. Timu ambazo tia maji tia maji. Sisi tumekutana na ananichekesha yule. Sisi tumekutana na timu za maana. Wale Constantino umewaonaje wale? Watu wanakimbia kama vibondo.
Bravo.
Sasa hivi ndio ina ladha. Mashindano ya shirikisho barani Afrika, hata CAF wenyewe wana feel proud. Umenielewa? CAF wenyewe wana feel proud, wana enjoy namna ambavyo Simba Sports ipo shirikisho, na ndio mashindano yanafuatiliwa ulimwenguni mpaka sasa hivi. Ali wenyewe wanajuta, wanatamani kuandika barua CAF waje shirikisho.
Kwa nini?
Kwa sababu yupo Simba Sports Giant.
Wafungulie milango na ruhusu wakimtaka mwingine waje kuchukua.
Wawe na subira tu, wawe na subira hapa kwa dirisha dogo kuna tutawaacha watachukua. Kwa hiyo wawe tu na subira. Wawe na subira. Na wachezaji wa Simba wanaokaa benchi wawe na subira. Wataenda tu sehemu ya kucheza ipo. Simba B ipo.
Kwa wachezaji wa Simba sio na haraka.
Wasiwe na haraka. Yaani unajua wewe unapata nafasi, ukiachwa dirisha dogo basi ujue hautateseka. Utaenda Simba B. Lakini
Simba B ya Msimbazi au mmefungua Simba nyingine?
ipo.
Sasa hivi wanachukua vijana wadogo. Mwanzo mlisema mpaka afike sio 70, miaka 80 ndo aende.
Kijana mdogo ndo nani?
Si Israel Mwenda.
Mwenda. Okay, kumbe Mwenda naye ni mdogo yule. Mbona juzi nimemuona ile picha yake kama kazeeka. Au ukikaa na wazee
Alikuwa Singida kule.
na unazeeka eh? Wale ni wazee tu kaka.
KO imekugusa kiasi gani kwanza baada ya kumuona kijana ameenda upande wa pili?
Iniguse for what? For which? For where? Yani mimi niguse kwa nini?
Bado na nini?
Aende tu akawasaidie saidie. Akawasaidie saidie wajisogeze sogeze.
Wenyewe wanakuambia ni kubwa alama tatu kule Kongo.
Wao wapata alama tatu. Labda alama za nyakati. Hamna kitu atapata. Yaani huo ndio ukweli. Hii inaitwa no retreat no surrender.
Wenyewe wanasema wameenda kamili gado. Kikosi chote kipo kamili, hamna majeruhi.
Kwani walivyoenda Algeria walikuwa wapo kamili? Hawana timu bwana. Yaani wale bila sindano, bila uchawi ni lipuli iliyochangamka. Hamna timu kaka. Ni timu ya kawaida.
Wanasema nyewe ndio mmeingia za mkono mechi zao.
Mkono gani? Basi waukamata mkono, hawauoni kwani? Wacheze mpira, hawana timu sasa hivi. Timu ina watu wana umri mrefu kama timu ina wazee kama wajumbe wa bodi ya korosho bwana.
Injinia anakutazama sasa hivi.
Anitazame tu. Yes, atazame timu yake. Wazee kibao kama kitu gani bwana? Hamjamaliza ndugu zangu?
Umechoka?
Na njaa kaka. Na njaa vibaya mno.
Kenya, lakini ukitazama kwa haraka haraka mchezo kwa namna ambavyo mnauhitaji mchezo nao wa Jumapili, baada ya kupoteza huu mnahitaji kupata alama tatu.
Yes. Yeah.
Wapinzani wenu wameshafika mapema kabisa hapa mjini.
Wamekuja mapema eh?
Hiyo haiwapi ya bwana.
Washaanza kula miguu ya kuku. Mwapitishe pishe Manzese huku tuwaibie. Tandale tandale huku kwetu.
Semaji anasema mbona alikutana nao wameenda kununua maembe. Haiwapi hofu hiyo Kenya?
No, umeongea Kiingereza hapo eh? Umepiga Kiingereza. Au hope.
Yaani haiwapi hofu.
Sisi tupate hofu. Na nini?
Na Mwarabu huyu ambaye alikuja.
Yupi? Yaani tushindwe kupata hofu na Al Giant wa Afrika.
Tunisia kuna vipaji ke vya mpira.
Vya nini? Wale wana vipaji vya riadha. Wao waje, si wamekuja mapema? Mwapitishe pitishe pia Tandale huku, mwapitishe mahakama ya ndizi huku. Kibidi wapitie mitaa ya kwetu huku, tuwapige ngada kidogo, tuwaibie ibie. Alafu tukutane Jumapili.
Wote mnazoeana.
Tuzoeane, tuzungumze na Kiswahili kabisa. Alafu tukutane Jumapili. Mama yangu mwanamke wale, kila aina ya tundu lao lazima litapitisha pumzi ya moto. Kila aina ya tundu ambalo wapo nayo. Wanaitwa nani? Wanaitwa nani watu tunacheza nao? Frankise.
Sfexen.
Frankise.
Sfexen. Sfexen.
Frankise.
Fencing. Fencing.
CS. Fencing.
Ah, bwana wewe, hiyo fencing hiyo hiyo. Hao fencing hao tunaocheza nao.
Hata hawajui.
Siwajui hata jina.
Jina ni gumu au
Jui mimi sijai kuwaona, ndo nawasikia fencing, ndo nawasikia. Ndo nawasikia, yes.
Ilo kumbuka shatua hapa muda mrefu, wana siku 8 ya kumkabili wekundu wa Msimbazi.
Ndio vizuri, ndio vizuri, ndio maana
Kwani uogopi kama umefika siku 8 mapema kabisa?
Watoto wanautaka mchezo.
Wanautaka eh? Mtoto kautaka. Basi mtoto kautaka na mtoto ataupata. Yaani Jumapili tokoni hili. Huenda kipigo kikaa kama cha Oloya.
Ufadlu ana hasira sana.
Vibaya mno. Haina matokeo matatu. Yaani uelewe, haina matokeo matatu. Hii ni piga tuondoke. Yaani no retreat no surrender. Atakavyokuja ndo tutakavyopokea.
Kuna kauli Kim, kuna kauli ya Ali Kamwe akizungumzia kwamba usifananishe usingizi na
Akikenua tunakenua naye.
Na kifo.
kifo.
Nani amekufa sasa?
Sisi ni kauli ambayo alizungumzia kwamba yeye
Yeye wao ndo wamekufa, wao ndo wagawa utamu maarufu. Umenielewa eh? Na sasa hivi wamepeleka utamu Kongo. Umenielewa vizuri? Wao ndio wamekufa. Yaani sisi ni wafanyakazi wa mortuary. Tunamaliza kuosha maiti, wao wanasubiria vilikuu vije kuwabebe waamshe popo. Sisi tuna alama tatu. Wao wana nini? Wana tobo la kipalao.
Nasema bado nafasi ya kufuzu anayo.
Nafasi ipi kaka? Unang'ang'ana.
Wanaanzia kwa Mazembe.
Ipi?
Nje ndani wanampindua.
Wapi umesikia wewe? TP Mazembe. Ya safari hii inatumia vumbi la Kongo loji kabisa, eh?
Na Mazembe ana historia kumfunga Yanga. Mazembe ana historia kumfunga Yanga.
Hawana historia eh? Basi historia kesho kutwa itaandikwa. Yanga ile ya kesho ile ya wazee, ile watu wazee wachezaji wanalingana umri na kocha wao.
Kesho
Yaani kocha analazimishwa awasalimie wachezaji. Watu wazee kawa jumba bodi ya korosho bwana.
Wana kocha ametokea Ujerumani, anapira Ujerumani.
Ujerumani wapi bwana na wewe?
Jamani mashine.
Wewe mwenyewe Ujerumani unaweza ukaenda, ukija ukivaa suti tu pale, sikiliza, pale vaa suti. Nenda zako sehemu kashoneshe zako kaunda suti, kidogo kidogo jipake pake mafuta. Wewe ni kocha mzuri bwana. Unaweza ukachukuliwa, wala wanasajiliwa, wanachukua chukua tu watu. Wamemuona Fadlu, tumemchukua kocha fulani hivi mtanashati, piga piga suti, piga modo. Wakaona na sisi tukachukua kocha mwenye suti. Wamebugi.
imekula kwao.
Vibaya mno.
Mbona kama semaji amepoa hivyo?
Semaji gani?
Kamwe.
Ali. Sasa atachangamka na kitu gani cha kumchangamsha jamani? Au si matumizi mabaya ya kuchangamka?
Kwani kawaida hali yake anayoipitia sasa hivi.
Na to mimi binafsi I feel happy. Very very happy kuona Yanga wanateseka. Yaani kama kuna kitu wana enjoy na feel happy, najisikia vizuri. Yaani najisikia mimi ni binadamu katika binadamu, katika miongoni wa watu wanaishi katika ulimwengu wa kidunia. Basi ni kuona Yanga wakinyanyasika, wakiteseka, wakitapatapa, wakigombana. Afu mbona wapiganaji wale? Hicho
Au unataka wagombane?
Vijana nani?
ndo kitu ambacho na enjoy. Umenielewa vizuri?
Au
Unataka uone ngumi?
Yeah.
mnalipa kisasi kei mlichopitia ya msimu mitatu
Cha nini? Kila mbuzi atakula urefu wa kamba yake. Wanachokipitia ndio uhalisia wao. Yaani mwanzo kuna mahali walikuwa wamejificha, kuna kivuli wamejificha nacho. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo wanachokipitia ndio uhalisia wa maisha yao wao. Hawana timu wale.
mmeenda kufunua kivuli chao.
Ukitoa, nisikilize, ukitoa zile sindano za ng'ombe, ukitoa zile tungulu wanazotumia, na ubaya sasa safari wamegombana mpaka na mganga wao. Sheikh Sharifu Majin ani na mganga. Umenielewa vizuri?
Au ndio nyie mmekorofisha majini ya.
Tumkorofi. Sisi tuna mambo yetu, sisi tuna vitu vyetu, tuna mambo yetu, tunadili na vitu vyetu. Tunadili na mambo yetu sisi hapa. Simba
Au kurujuani ya mzee Magoma na watafuna.
huko huko. Huko huko. Yani wale wenyewe wanajikaanga kwa mafuta yao. Wasituingize ingize kwenye mambo yao. Sisi hatupo. Sisi tunapambana na hali yetu na wao wapambane na uzee wao. Ujana ni wetu, uzee ni wao.
Shukrani sana.
Mmemaliza?
Tumemaliza.